Waone kosa, waone kosa, wamdisqualify. Maana Mafarisayo na wakuu makuhani walikuwa wamekosa kazi, washirika wao walikuwa wanamfuata Yohana. Yohana naye alikuwa na wanafunzi. Sasa akawa na watu wengi, wakaanza kumtafutia kosa ili kwamba wamdisqualify, wamuondoe katika dunia. Walimtafutia kosa lakini hawakumpata, maana alisimama katika zamu yake. Hata wewe ambaye uko hapa kazini, unapofanya kazi, popote ulipo, kwenye ile familia ambako uko, popote pale ambapo unachunguzwa chunguzwa ili wapate kosa wakufukuze kwenye hiyo nyumba, ili wapate kosa wakufukuze kwenye hiyo kazi, nimesimama katika madhabahu haya nasema watakuchunguza, hawataona kosa. Watakuchunguza kwenye hiyo kazi, hawataona kosa. Watakuchunguza kwenye hiyo ndoa, lakini hawataona kosa. Watakuchunguza kila mahali, lakini hawataona kosa. Maana ni Mungu amekuweka katika hiyo nafasi, amekuweka hapo mahali kwa ajili ya wakati wa sawa. Taka hiyo kazi Mungu amekutuma uifanye, uikamilishe katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi mazuri. Ndio watakuchunguza chunguza, wanapokuchunguza chunguza hawajui kumbe ndio wanakuinua. Maana wale watu waliojipanga kwenda kumchunguza Yohana walifikiri wanamshusha, kumbe ndio wanampandisha cheo, kwa sababu hata hawa walikuwa wafuasi wake. Haleluya. Sasa hapa nyinyi ambao mko hapa kama watu 400, alafu mtu aje hapa watu 50 waje hapa wananichunguza, si wameongeza idadi? Pigia Yesu makofi mazuri. Kuanzia leo kila atakayesimama kukuchunguza, kila atakayesimama kukuchunguza, kuchunguza kwake kugeuke kumkule mwenyewe katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna watu mko hapa, huna time na mume wako kwa sababu ya hao mawifi. Kazi yao ni kuketi na huyo mume wako na kumuongelesha tu. Umeona hiyo alifanya jana yule. Nilikwambia yule si mwanamke wa kuoa. Nilikwambia yule si mwanamke wa kuoa. Nilikwambia kuna nani hapa jirani hapa. Kuna nani hapa jirani. Watamuonyesha, watamnunulia lipstick ajipake, watamwambia leo nenda kwake, lakini atamuona sura mbaya. Wewe ndio utaonekana mzuri kwa katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ni ya kwako na hakuna atakaye kutoa hapo. Hata wakiweka fitina zitawageukia wenyewe katika jina la Yesu. Wakiweka fitina ndio wanakupromote, maana mume wako atapata pesa, atanunua ploti mbali ajenge na akae huko, aweke fensi, na Mungu azidi kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kikubwa kinatokea baada ya hicho ambacho unakiona leo. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Mimi ibada leo tu nataka utoke hapa na hii roho, hii spirit ya kukufanya upokee vitu vikubwa baada ya hilo. Yaani kuna mambo ilipuke kwako kama popcorns. Popcorns, yale makalange, popcorns. Ukifanya mbali ukishtuka na hii imelipuka nyingine pale. Inalipuka nyingine pale. Mpaka unasema wacha niziache tu zilipuke zenyewe. Mambo makubwa ifanyike kwako. Milipuko ifanyike katika nyumba yako. Likilipuka hili limelipuka lingine, limelipuka lingine. Yote mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. We are here in this world in very short time and we are here to enjoy. Tuko hapa kuthibitisha kwamba tunapendwa na Mungu. Tuko hapa kuthibitisha kwamba Mungu yuko upande wetu. Tuko hapa kuthibitisha ulimwengu ya kwamba we are more than conqueror. Tuko hapa kuthibitisha ulimwengu ya kwamba God who is on our side is greater than those who they are on their side. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi mazuri. Aliye upande wako ana nguvu kuliko hao walio kinyume chako. Kama unaamini, mshangilie Bwana kwa makofi mengi mazuri. Haleluya. Kuanzia leo hautaonewa tena. Kuna watu mmeonewa mpaka mmejikunja, hautaonewa tena. Kuanzia leo badilisha walking style, maana Mungu amekuinua zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Badilisha your walking style, kwa maana Mungu amekuinua juu zaidi. Usijikunje tena. Kama ulijikunja ilikuwa jana na juzi, lakini leo badilisha walking style yako in the name of Jesus. Na umebarikiwa kama unawajua hata watesi wako. Umebarikiwa kama unawajua wale wanakuwazia mabaya. Ukifika karibu yao, change your walking style. Tembea mtu aliyebarikiwa, ongea mambo makubwa in the name of Jesus. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Kufanikiwa kwako kutawaua. Maandiko yanasema uadui wa adui yako ndio ishara madhubuti ya kuangamia kwake. So the more anakufuatilia, jua huyu mtu ndio kuangamia kwake. Usijali hata adui yako anapoinuka sana, mshindo wake utakuwa ni mkubwa sana. Haleluya. Adui yako the more anapoinuka, unamwona ni kama anainuka, ni kifo chake hicho. Mshindo wake msaba nzima watajua kishindo chake, yani anguko lake. Hey. Haleluya. Haleluya. Kuanzia siku ya leo naachilia roho ndani yako, roho ndani yako ya kukamata vitu vya kiungu, roho ndani yako, vitu vikubwa vifanyike katika maisha yako, roho ndani yako, chochote ambacho utakitaka utakipata kwa rahisi katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unakihitaji ukipate kwa rahisi in the name of Jesus. Hautaonewa tena, hautaonewa tena. Pigia Bwana makofi mazuri. Na nataka nisaidie mtu hapa. Hey, Mungu ananiambia hivi, wachawi wanaweza wakafanya mambo. Yaani mtu ameua mtu, halafu mtu aliyeua anaenda kwa wachawi, kwa waganga, wanasema hivi, ile familia niliyoua huyo mtu wananifuatilia, wananitafuta, na wakinishika watanipeleka jela nifungwe maisha yangu yote. Mganga, fanya kitu kwa ajili ya hii hali. Mganga anacheka, halafu anamwambia usijali, napiga fursa, hutafuatiliwa tena. Anapewa vitu, anarambaramba na anaondoka. Na akitoka pale kwenye madhabahu ya shetani, akiingia huko mitaani, nyinyi mliokuwa mnamfuatilia mumshike, mnaanza kumsalimia, mnamwambia ni mambo ya kawaida yale, ni mambo ya kawaida yale, mambo ya kawaida, kifo ni kifo tu, ukidedi umededi, kifo ni kifo tu, mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Mpaka mkisha fungukwa na akili. Kuna kama miaka 7 iliyopita ule uganga umewaachilia. Mkifikiri kwenda tena kule, ni kwamba ile kesi tayari ni kama imetolewa kwa sababu hamkuifuatilia, hakuna nguvu na imeishia hivyo hivyo. Nisikilize sasa, hivi ndio ufunuo Mungu amenipatia. Kuna watu hapa, kuna conditions ambazo mnapitia. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo ulifanya, makosa ulikuja ukayafanya na ikakuingiza katika hiyo condition. Shetani ameteka advantage na anakufinyilia kwa sababu kuna kitu nyuma yake amekishikilia. Nisikilize, Yesu akamwambia wanafunzi wake, mkimuondolea mtu dhambi duniani, hata mbinguni ameshaondolewa dhambi. Uko hapa na kuna kitu ulifanya, na hicho kitu shetani ameteka advantage ya kufinyilia maisha yako. Nasema umesamehewa dhambi zako kwa jina la Yesu. Umesamehewa dhambi zako kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, kuanzia leo ninapinga kila roho inayofuatilia maisha yako, ikuachilie, ikuondokee. Chochote ambacho kinakufuatilia, kesi ambayo imefunguliwa katika ofisi ya mapepo ya kwamba haufai kubarikiwa, ninaingia katika hizo ofisi zao na jeshi la malaika Mikael katika hiyo ofisi yao, nasema huyu mama lazima afanikiwe, huyu mama lazima afanikiwe. Na achilia fujo kwenye hiyo ofisi yao. Hayo mapepo maaskari ambao ndio wamepiga mihuri usiinuke, leo ninawakamata mateka, leo ninawakamata mateka, tunawakanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Hao waliotumwa wakapewa faili ya kutokufanikiwa kwako, wakapewa faili wakaambiwa, hakikisheni huyo hatawahi inuka, hatawahi enda juu.
Hatawahi fanikiwa. Hiyo faili yao kuanzia leo, mtu sema fire, rusha moto hiyo mafaili yao waliosema hatawainuka, hatawahi